Kwamba ilikuwa ni mahala pazuri sana, mahala pa kuanzia. Yani kwa maana kwamba lazima tuzingatie kuna mambo mawili muhimu sana. Kuna swala la kiimani ambalo lipo pale, lakini pia kuna swala la uhalisia, uhalisia wa jambo lenyewe. Sasa katika ile la kiimani nitalizungumza kidogo, alafu na ile la uhalisia pia nitalizungumza vile vile. Katika hili la kiimani ni kwamba hawa watoto wana dini zao. Hawa watoto ni Waislamu, hawa watoto ni Wakristo na kadhalika. Sasa katika Uislamu swala hili la ndoa, swala la ndoa ni swala ambalo lina taratibu zake, zimekamilika na ni pana zaidi. Na niseme kwamba huko nyuma sisi tumewahi kujitahidi sana ili serikali isiweze ili katika nchi kwa ujumla kusiweze kuwa na migogoro kama hii. Jitihada zetu zilikuwa ni kuishauri serikali, yani kupitia uamuzi wake ambao iliufanya mwaka 63. Maana serikali mwaka 63 iliondoa chombo muhimu sana kwetu sisi Waislamu ambacho ndio kilikuwa kinashughulika na masuala haya ya ndoa, mirathi na kadhalika, ilikuwa inaitwa mahakama ya kadhi. Yao ndio inahusika na jambo hili. Kwa hivyo kuondolewa kwa ile mahakama ya kadhi kumesababisha tatizo kubwa sana. Na sisi tulishauri serikali mara chungu mzima kwamba inatakiwa irejeshe ile mahakama ya kadhi ili iweze kuendelea na yale mamlaka yake. Kwa hivyo swala hili la kuolewa katika Uislamu halina uhusiano na umri. Hili ni swala la uhusiano na kupevuka. Yaani halina muda kwamba miaka 10 na ngapi, isipokuwa pale binti anapofika mahala kwamba amepevuka, basi huwa ni kwamba anaweza kaolewa. Na taratibu za ndoa sasa zinaelezwa vizuri, na uchambuzi wake mara nyingi huwa unafanyika kwenye mahakama ya kadhi. Pale ambapo inabidi kufanyika ule uchambuzi wa kisheria, basi huko ndo ilikuwa mamlaka ambayo inatakiwa kufanyika, sio kwenye mahakama hizi. Hizi mahakama hizi haziwezi kupatia kwa sababu hazihusiki na sio wataalamu wa masuala kama haya. Kwa hivyo kule lingeweza ikaelezwa kwa upana kwa wale watu ambao wangetaka kujua au kwa mamlaka ambayo ingetaka kujua ingeweza kupata uelewa mkubwa zaidi. Lakini pamoja na hayo tunasema kwamba katika Uislamu mtoto mtu aliyofikia kupevuka basi anaweza akaolewa, na taratibu zile za kuolewa katika Uislamu zinafahamika kwa yule ambaye anataka kuzijua basi atajua. Kwa hivyo kimsingi tunasema kwamba kiimani iko hivyo. Na kuolewa ni kutekeleza imani, ni katika sehemu ya imani ya dini ya Kiislamu ambayo kimsingi sheria inatulinda au katiba nchi inalinda Uislamu. Katiba nchi inaonyesha kwamba watu wanatakiwa wako huru katika dini zao na wanatakiwa dini zao, inatakiwa dini zao ziheshimiwe, zisiingiliwe katika dini yao. Kwa hivyo kufunga ndoa, yule binti kufunga ndoa ni katika uhuru wake wa kidini, si ndio? Sasa ukimzuia unamzuia kutekeleza jambo lake la dini. Kwa hivyo hata serikali maana yake, tunapozungumza serikali ni kwamba tunazungumzia sheria maana yake, na sheria kuu ni katiba ya nchi. Kwa hivyo tunaona kwamba haya masala yote jinsi yalivyoamuliwa yanapingana na katiba ya nchi, yanaondolea watu uhuru wao maana yake wa dini, lakini pia vile yanatoa mamlaka, yanafanya hivi vyombo vingine, mamlaka zingine kuweza kuingilia uhuru wa dini, kitu ambacho ni makosa kwa mujibu wa serikali, maana wa kisheria wa haki za watoto. Madai yoyote yale yanayotaka kuhusishwa na jambo lolote ni lazima yale madai yazingatie uhalisia wenyewe. Sasa madai ya kwamba binti hawezi kuolewa kwa madai kwamba ni mtoto, kwamba umri wake miaka 14 au 18 ni mtoto, hawezi kuolewa au hawezi kuoa. Haya madai yanapingana na uhalisia. Sasa katika sehemu hii moja ya ufahamu, ni sehemu ambayo inathibitisha kwamba kuna watu wenye umri wa miaka 17 anamzidi ufahamu mtu mwenye umri wa miaka 40. Anamzidi umri kwa maana ya kuelewa mambo, kusoma, hata ni busara, lakini vile vile kitaaluma kwa ujumla. Maana yake ukiingia sasa hivi hapa kwenye mtandao ukaperuzi, utakuja kukuta kuna watu wamepata masters akiwa na miaka 17. Mtu ana shahada ya juu kabisa lakini ana miaka 17. Na wengine wamekuwa pengine ni wahadhiri wasaidizi katika vyuo baada ya kupata ile shahada ya juu na akiwa na umri huo kati wa chini ya miaka 18. Yaani ukiangalia kwa ujumla kwamba ile madai ya kwamba huyu ni mtoto sio kitu ambacho ni kinachorandana na ule uhalisia wa umbile lenyewe, isipokuwa ni mambo ambayo tunaweza kuhisi kwamba ni fikra za watu.
Na sisi tunaziona kama ni fikra ngeni kwa namna moja au nyingine ambazo zinaleta madhara makubwa sana katika jamii yetu. Na kimsingi zinaletwa makundi hayo yanayojiita kwamba ni watetezi wa haki za watoto, ingilia uhuru wa dini. Yaani kwamba wanaingilia uhuru wa dini, hilo jambo hawakupaswa kulizungumza kabisa. Tena wanazungumza watu wa dini wenyewe wakiwa hawahusiki. Unless watuambie kwamba pengine mtoto unamzungumzia wao sio mtoto wa Kiislamu, labda ni mtoto unamjua wao. Lakini kama mtoto wa Kiislamu utazungumziaje wewe swala la mtoto wa Kiislamu alafu Waislamu wenyewe wasihusike? Au mtoto ambaye ana wazazi wake alafu wazazi wenyewe wasihusike? Sasa umewacha makundi yote haya. Yaani umewaacha Waislamu, umewaacha Wakristo, umewaacha wazazi, umewaacha watu wa mila, alafu unaweka pembeni. Matokeo yake ni kwamba unakwenda kusikiliza kundi dogo sana ambalo haliwezi kuonyesha kwamba linahusika zaidi na wale kwa namna yote ile, zaidi ya kwamba wao ni watu ambao wana maslahi fulani katika lile jambo lao wao wenyewe tu wameibuka huko, na hata haya makundi mengine hayawatambui vilivyo maana yake. Halafu ukachukua uamuzi wa jambo kubwa sana kwa sababu ya kundi dogo sana, ukaacha makundi muhimu sana kama haya. Hebu nieleze katika jambo linalohusu Waislamu, jambo linalohusu watu wa Kristo, linalohusu watu wa mila, halafu ukawaweka wote katika nchi ya Tanzania, ukawaweka pembeni, halafu ukachukua watu wengine, unafikiria kwamba jambo litatekelezeka? Halitekelezeki. Na vyovyote vile itakavyokuwa ni kwamba utakuwa unatengeneza mazingira ambayo yatapelekea sura ambayo si nzuri kwako, lakini pia kuleta mikanganyiko mikubwa sana katika jamii. Ukisoma kwa mfano, hata ukisoma hata unaweza ukaiona athari yake hata ukisoma kwenye watu wengi ambao wametoa maoni hapa. Nimesoma maoni ya Profesa Kabudi, nimesoma maoni vile vile ya Profesa Safari, nimesoma na baadhi ya maoni ya wadau wengine. Ukisikiliza unaona jinsi ambavyo pia wao wanaonyesha tatizo lilivyokuwa kubwa kwenye jambo hili. Mimi nilikuwa nasema tuwe waangalifu zaidi katika jambo hili, na kuna haja ya kufanya revision kupitia, na nichukue fursa hii vile vile kuwashauri wabunge, kwa sababu itapelekwa bungeni ili jambo kama linavyodaiwa kwamba vikafanyike mabadiliko ya sheria, wasije wakafanya makosa, wakatunga sheria nyingine kwa makosa, kwa sababu ukitunga sheria nyingine ambayo pia itakuwa haikuzingatia vile vile uhalisia ambao pengine ulipuuzwa mwanzoni kabisa, basi utakuwa unafanya kosa nyingine kubwa zaidi, kwa sababu ukitunga sheria ya kuwakubalia miaka 18 utafanya kosa nyingine kubwa zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwamba wawe makini ili kuhakikisha kwamba jambo hili linarudi katika msingi wake ili liweze kukaa sawa sawa. Jambo hili lina msingi mkubwa wa kiimani, lina msingi mkubwa vile vile wa kijamii, ni jambo ambalo linahitaji uangalifu wa hali ya juu kabisa.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.